Inaweza isibadili chochote kufafanua kuhusiana na hiki ambacho kwa nini Mbarikiwa alisema Abiudi ni tapeli na kwa nini alisema Mwakasege anahubiri mahubiri ya kishetani. Inawezekana uliyepanga kuchukia na kutukana, sasa nikigusa tu huyu Mungu wenu, mimi nawahakikishia huyu mtu mmemweka kwenye nafasi ambayo ni Mungu tu anatakiwa kuwekwa hapo. Chukia unavyochukia, chukia unavyochukia, chukia unavyo, yani chukia, fika unakotaka. Wengine Kantimbo unavyomhangaisha huyu, yani ni sawa. Askari fanyeni kazi yenu, wewe waambie wafanye kazi, waambie wafanye kazi. Chukia unavyochukia, ila nawahakikishia kwa kipimo mnachomlinda Mwakasege asiguswe, mmemweka kwenye nafasi ambayo ni Mungu tu anatakiwa kukaa hiyo nafasi. Pengine leo nisikilize, hata kama kwa chuki tena, nipiga hatua moja mbele. Kwa nini msema hivyo? Na anajua yeye binafsi anaona huyu ndio mwanadamu mwenye upendo, na anahakikishia katika yote niliyowahi kuattack, kwa sababu mimi sina chuki wala sina wivu wala sio mtu ambaye unaweza ukasema nahitaji kuwa na kundi kubwa la watu wa kunisikiliza. Mimi sina wivu, sina chuki. Ni mtu mwenye nia fulani njema sana juu ya ubinadamu wa mwanadamu yoyote. Najua saa yoyote mtakuja kumwona mwanadamu, watu fulani wawili, watatu, watano niliowahi kuwakabili kama kwa hasira, kama kwa chuki, kama kwa wivu, watakuja kusimama mbele ya umma na kusema Mbarikiwa ndiye mwanadamu mwenye upendo wa kweli. Hai. Kwa nini niliwasema hao na wengine wengi ambao mnasema usiseme vibaya watumishi wenzio? Ukija kwa mtu anaitwa kiongozi wa serikali au mwanasiasa, usiseme wanasiasa. Mpaka mwisho wa siku unafikiri utamsema nani sasa? Kwa sababu neno la Mungu ni kwa ajili ya kusema wema anaokuwa amefanya mtu fulani ama uovu anaokuwa amefanya mtu fulani, na hasara ya uovu alioufanya ama faida aliyoufanya mtu wa aina yoyote. Neno la Mungu lingetaka uzungumze wema wake ama ubaya wake ili kuwafundishia watu wengine. Lakini unakuta mhubiri anasema huyu ni mhubiri mwenzako, usiseme ubaya wake. Hii ni timu moja, kuwa timu moja iepushi kusema ubaya wake. Nifuatilie vizuri. Ukienda kwa mtu wa siasa anayeitwa mwanasiasa au kiongozi wa serikali, hiyo ni siasa. Unaambia kama ni siasa kukataza uovu na maovu, basi Mungu ndio mwenyekiti wa chama cha siasa hiki ambacho mimi unaniita ni mwanasiasa, na mimi nakiri basi hiyo ni siasa. Sasa Mungu na watu wa Mungu walikemea maovu ya watawala, maovu ya viongozi wa dini, maovu ya waandishi, maovu ya vyombo vya habari. Watu wa Mungu walikemea hivyo. Kwa hiyo kama kukemea maovu, kupinga dhuluma, kupinga mauaji ni siasa, kwa kuwa tu aliyeua ni mtu unayemwita mwanasiasa, aliyedhulumu, aliyeiba ni mtu tu unayemwita mwanasiasa, yeye haguswi. Mimi hautaniona hivyo. Sasa tuashumu Mwakasege, Abiudi na wengine wote nao wahubiri makosa yao na ubaya wao, tuashumu ni wenzangu kama unavyosema. Haya, ni wenzangu, ni wahubiri wenzangu. Si wanasiasa nao utaweka wapi? Mwanasiasa atasema hao ndio wakemeage. Ukirudi ukawakemea wahubiri na wahubiri wanasema hapana, kemeaga wale kule. Mimi nitakemea kila utakayefanya lisilopasa. Haijalishi jamii inayokuzunguka imekuweka wewe kwenye nafasi ipi. Mimi kwangu, umevaa kola ya uchungaji, wewe ni mwanadamu. Umevaa kola ya uraisi, uwaziri, ubunge, uspika, mimi kwangu wewe ni mwanadamu. Mimi kwangu wewe ni mwanadamu. Hunitishi, hautanibadilisha kwa hatua zozote, hata muungane wote hamtanibadilisha, mtaniona hivi. Mwenye kutukana, najua kwa hizi dakika umeshatukana, umeshabwatuka, na sababu kwa kipande kubwa ni ukiona picha tu ya Mungu wako, ukiona picha tu.
Sasa ukiona picha tu ya Mungu wako amekosolewa, umeshatukana. Sasa nifuatilie, uliye na moyo uliyefika mpaka dakika hii, nifuatilie. Mithali 28 mstari wa 23. Biblia inasemaje? Inasema amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Amkemeaye mwenzake, amkemeaye, haya ni mwenzangu sawa, ni mtumishi mwenzangu, ni watumishi wenzangu. Biblia inasema amkemeaye mwenzake hatimaye, sio leo, hapa mwanzoni atapata matusi na maneno ya kila namna, ila hatimaye mbeleni, wakati fulani atakuja kupata kibali. Bila shaka mimi ni mhubiri ambaye miaka yote nimekuwa ni mhubiri ambaye naonekana ni adui wa wengi, ni adui wa wote. Na hizi lugha, unajifanya mtakatifu peke yako, mwenye haki peke yako, unataka tufuate ya kwako peke yako. After all, nataka ufahamu kwamba hata Yesu alipokuwepo wasema, kwa nini unajifanya mwenye haki na nini? Nataka tufuate ya kwako peke yako. Wote tunaona, mimi nasema tunatakiwa tufuate la haki bila kujalisha ni la nani, kwamba ni la kwangu, ni la haki, twende tulifuate. Kwa sababu kwenye Biblia Warumi anasema kwa mtu mmoja dunia nzima iliingiwa na dhambi, na kwa mtu mmoja dunia nzima yaweza kutakasika. Ilitakaswa, ilitolewa katika hali ya laana. Kwa hiyo nakuhakikishia kwamba swala la unataka tufuate yako tu, wewe ndio mhubiri pekee wa kweli, hiyo jaza wewe. Mimi ninachojua tunatakiwa tufuate moja kati ya jambo jema na la haki bila kujalisha linatoka kwa nani. Haya, Wagalatia sura ya 2, najaribu kukuonyesha mwitae mwenzangu, au kama ni mwenzangu kweli, ni mhubiri mwenzangu, anatakiwa kukemewa kuliko wewe unayejipendekeza kwa ulimi wako. Kwa mujibu wa Biblia inataka hivyo. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao akarudi nyuma, akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya wote. Nilimwambia Kefa mbele ya wote. Sasa mimi naamini Kefa Petro ndiye aliyetangulia kwenye imani. Kefa Petro ndiye alitangulia kwenye imani, alitembea na Yesu na ndiye aliyeachiwa majukumu. Mbili, Kefa Petro mimi nahisi alikuwa ni mtumishi kama ni huo ukubwa na sifa njema kwa Mungu. Mimi nahisi Petro ni zaidi ya Abiudi. Mimi nahisi nadhani kwa sababu nasema sijasoma, ni la saba. Lakini mimi nina uhakika kabisa Petro ni mhubiri mwenye sifa kubwa na maana kubwa na thamani kubwa kuliko Mwakasege. Mimi naona hivyo, sababu kivuli cha Petro kilikuwa kinaponya watu. Petro alimfufua Dorcas, kumfufua kabisa ile acha ya magumashi ya kubumba bumba hii. Petro alimuinua kiwete. Petro alizungumza kwa lugha za Kichina, lugha za Kiarabu, lugha za Kireno, lugha za Kigiriki ambazo hajasomea, kwa uwezo wa Mungu uliokuwa juu yake. Mimi naonaga Petro ni kama mmoja wa mhubiri fulani alikuwa na thamani kubwa. Naona alikuwa na thamani kubwa kuliko Mwakasege, kuliko kina Abiudi na mtu yoyote unaweza ukaona nimemtaja. Petro anakemewa na Paulo aliyefuata baadaye. Anamkemea, anasema anastahili hukumu, anastahili ya makofi, anastahili adhabu. Amechukuliwa na unafiki anatengeneza unafiki mpaka na watu wengine wanamfuata, wanamuiga. Anasema Petro nalimkemea mbele ya wote. Kwa kina Mwakasege type hawa, kina Abiudi hawa, Usiseme vibaya watumishi wenzio. Mimi niwaambie hivi, mimi sio aina ya mhubiri ambaye mtanitishia gereza kwa malalamiko ya wahubiri na wanasiasa. Kwa ushirikiano. Said Hussein Mansur aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ambaye amempa zawadi ya ubalozi sasa, aliua mtoto akisema tunataka kumtuliza. Malalamiko haya ya kwanza alianza kwa wahubiri, wakaomba mamlaka ziwasaidie kuninyamazisha. Norman Sigala mwaka 2013 14 hivi, 2013 14 aliwahi kutoa malalamiko ya kwamba Mbarikiwa unatakiwa ufinywe kidogo. Yale malalamiko wakati ule yalikuwa hasa kwa ajili ya wahubiri, na majaribio ya kumuua mwanangu yaliyofanikiwa mwaka 2022 yalianza mwaka 2011. Nimepita katika maeneo hayo, yamekuja kufanikiwa, lakini majaribio ni hayo. Kwa chuki za Said Hussein Mansur kuua mwanangu zilikuwa chuki jumuishi, zilijumuisha viongozi wa dini, zilijumuisha mamlaka na ya serikali. Na ndio maana kipande kikubwa mnaoitwa viongozi wa dini mna kigugumizi, kwa sababu mnajua mulihusika kwenye mauaji ya mtoto wangu. Kwa malalamiko ya kwa nini niwakemee, kwa nini niwaonye, kwa nini niseme makosa yenu wakati ni wahubiri wenzangu, wakati ni viongozi wa serikali, ni serikali. Nyie serikali hamtaki kutomaswa tomaswa. Mimi sikutomasi, mimi sio malaya, pengine malaya ndo watakao kuwa wanakutomasa. Mimi sikutomasi, mimi nakuonya kwa sababu unayoyafanya leo, kesho yatakuja kugeuka. Upandacho utakuja kuvuna. Mimi sikutomasi, mimi nakwambia ubinadamu wa kweli. Kwa hiyo sasa kwenye ile, ingawa nipo wajibu baadhi hawakurudia wengi kutoa maneno haya, lakini niweke vizuri kwenye ile clip nimezungumzia swala la kutumia majina ya wanyama, ama nimetumia maneno kama kunguni, viroboto, kenge hawa. So matusi hayo, hujaokoka, hiki kinywa kichafu kinatukana matusi. Kwa nini utumie majina ya wanyama? Mungu alituumba kwa mfano wao, kwa mfano wake na kwa sura yake. Sema mwanadamu aliitwa jina la wanyama wakati mwingi kwa sababu ya anachokifanya na maamuzi yake. Yalitajwa majina ya wanyama, yalitajwa majina ya wanyama kwa sababu ya akili au kitendo cha kiunyama kilichotendwa na mtu yoyote. Mfano hawa kina haya ndo hao wasitajwe majina ya wanyama. Nahisi akina Mwakasege, akina Beauty na wengine wote waliokuwa hapa, akina Tulia, akina Samia na wengine wote wana mamlaka ya juu sana kupita hawa akina Herode, akina Nebukadneza. Nebukadneza yetu hakutajwa kwa jina la mnyama, alifanywa ng'ombe kabisa. Wanadamu, ningetamani sana kiburi mlicho nacho, organization mlio nayo juu ya uadui na mtu mwema anayejaribu kuwaonyesha wema, isiwapelekee mjione kizazi mnachoishi ndo wanadamu bora zaidi, hawajawahi kuishi watu wengine. Yaliyopo yaliwahi kuwepo, hakuna jipya chini ya jua. Huyu Mbarikiwa ambaye kila mmoja anasema ukizungumzia Bandari unazungumza vizuri, ila ukizungumzia sisi ni vibaya. Mwingine wa Bandari anasema ukizungumzia Bandari unasema vibaya, ila ukizungumzia wachungaji unasema vizuri, ukizungumzia wachungaji unasema vibaya, ila ukisema serikali unasema vizuri, ukisema serikali we ni mwamba, ila ukisema wachungaji huku wahubiri wenzio, mimi sio huyo bwana, mimi sio huyo. Nakusomea andiko hili. Herode aliambiwaje? Luka 13 mstari wa 31. Saa ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilisha. Hoja ya msingi, Yesu kumwita Herode mbweha, ana matusi, haendi mbinguni, ana kinywa kichafu, anamtaja mtu aliyeumbwa kwa mfano na sura yake kuwa mnyama, kuwa mbweha. Wanadamu, nyie Na visimu hivi na teknolojia na umalaya huu uliojichora kila mahali, asiwadanganye mtu mkajiona ni viumbe bora zaidi mnaoishi. Hajapata kuishi mtu kwa sura yenu. Hakuna jipya chini ya jua. Haya, naenda kwa jambo lingine, Mathayo 23 mstari wa 33. Mathayo 23 mstari wa 33, lakini nianzie tujue anawaonya akina nani? 29. Mathayo 23:29, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Kijalizeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Nyoka ni moja ya mdudu mwenye sifa mbaya ya shetani moja kwa moja, ya shetani moja kwa moja. Lakini walitajwa wahubiri hapa, walitajwa wakuwa makuhani hapa, walitaja wanazuoni hapa, walitajwa wasomi, watu wenye madokta wa elimu ya dini na wanadamu wenye cheo. Mwenye, narudia tena, mwenye kunguni nyie, mwenye kunguni nyie, viroboto nyie, nyie ndio msitajwe wakati mna tabia za kunguni tu, tabia za kuuzi, za kuumiza, za kukera. Mwenye kunguni nyie. Unaona kinywa chako kilivyo kichafu, huendi mbinguni. Kinywa hicho kichafu sana. Siendi huko, nitaenda huko alikwenda huyu mwenye kinywa hiki, Yesu huyu aliyeenda huko. Huko ndo nitaenda huko. Ndo nitaenda huko. Kwa nini nilimuita Abiudi tapeli? Sababu ya kwanza, hiyo ni ishara kuwa yuko moyoni mwangu sana. Ni mtu ambaye niliona kuwa angetokea katika njia ya haki yote. Alikuwa karibu sana na njia ya haki yote, ama yuko karibu sana na njia ya haki yote. Biblia inasema nimpendaye huwa namrudi. Mtoto mpendaye unatumia lugha ya aina yoyote ili ajue ulimweka kwenye nafasi gani, umemweka kwenye nafasi gani. Mimi nakwambia Abiudi sio mtu maarufu Mbeya hii ama Tanzania hii. Ukiona nimekutaja kwa kanisani, niliwahi kuambia kwamba ukiona nimekutaja kwa jina lako ujue nakupenda sana. Abiudi sio mmoja mtu maarufu sana Mbeya, sio mmoja mtu unaweza kusema namuonea wivu, ana watu wengi, ana followers wengi, sio ana mali nyingi. Sio, hapana, hapana. Kama ni swala la kuimba, mbona ni kama tu tunaimba tu, tuko sawa tu, eh? Mbona kama tunaimbaga tu sawa? Mbona kama wanamuelewa, mnamuelewa? Mbona kama na mimi huwa mnanielewa ama watu wananielewa? Wivu wa nini? Anaimba nini cha ajabu sana? Anahubiri nini cha ajabu sana? Nina wivu gani na Abiudi? Na chuki gani na Abiudi? Mimi nataka nikwambie Biblia katika kitabu cha Wakorinto sura 13 inasema upendo huchukia udhalimu. Upendo sio upendo ujipendekee na kuichekesha chekesha kwa kila mtu, huchukia udhalimu. Kwa hiyo mtu mpendaye unaweza ukatumia lugha ya aina yoyote kumuonyesha ukubwa wa kosa na utaelewa tu. Kwenye eneo gani? Abiudi ni mwoga. Abiudi ni mnafiki. Abiudi ni mwoga, Abiudi ni mnafiki. Abiudi ni mtu ambaye hawezi kujitokeza au kusimama na wewe au kukutetea siku ambayo alihitajika mtu kama huyo kukutetea. Sasa kibiblia wito haujatofautiana. Wewe soma zile huduma tano na bangi zako unazoita Roho Mtakatifu. Huduma zile tano. Mwalimu yoyote, mwalimu Akikufundisha hushiki, mwalimu lazima atakukaripia, atakukemea, atakuonya. Mwalimu yoyote wa shule yoyote, mwinjilisti yoyote, kama unasema mwinjilisti ni kufoka na kukemea, usipoelewa atakufafanulia. Halikadhalika mtume, mchungaji na vitu kadha wa kadha. Huduma zote zina agizo la Paulo aliyomwambia Timotheo, onya, karipia, fundisha. Lakini huduma zote kuokoa mtu namba moja, upendo namba moja wa kumtendea mtu ni kumwokoa katika maumivu ya kawaida ambayo watu wote wanayaona. Katika kitabu cha Luka anasema Farisayo mmoja ama mtu mmoja alipigwa na majambazi akaanguka, lakini akapita Lawi, akapita Mlawi. Yesu alikuwa ameulizwa, jirani yangu ni nani? Mtu ambaye natakiwa nimpende kama nafsi yangu. Uone Yesu aliweka mfano gani hapa? Anasema akapita Mlawi wakati ule, akapita kuhani wakati ule ameanguka chini, yu katika hali ya kufa. Yule kuhani akapita mbele akasema naenda kumwombea. Mimi sio karama yangu, sio huduma yangu kuwatetea watu kama hawa. Mimi huduma yangu ni kuwaombea na kuwa encourage watu na kuwafariji watu. Mbili, akapita Mlawi naye akaenda akawaombee. Tatu, akapita Msamaria ambaye si Farisayo, hajui hata hayo maandiko, sio kuhani, akapita akamhudumia yule mtu. Yesu akasema kati ya wale watatu jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Akasema ni yule watatu. Yesu hakusema nyie mkaangalie Roho Mtakatifu atawafunulia nini. Yesu alisema kafanye na wewe hivi hivi hivi, ukifanya hivi, hiyo ndo utakatifu, ndo wito, ndo ukuhani. Sasa akina beauty type wanaokoa mtu kwenye ule ulimwengu wa bangi mnaoita wa Roho Mtakatifu. My dear, pambania mtu anayelia, lia na mtu anayelia kwa namna ya wazi. Ukombozi wa kwanza kabisa na ukombozi pekee ambao tutaka kushughulika nao, ambao maandiko yalimaanisha hivyo, ni kumtoa mtu wa aina yoyote kwenye eneo la kulia, sio kiroho, aliyeonewa kwa namna yoyote. Nisomee katika Yohana wa kwanza sura ya 3 sura ya 4 mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye amemwona. Kuonyesha unampenda Mungu, we penda ndugu yako. Kuonyesha kwamba unaokoa watu wa Mungu, okoa maisha ya mtu anayelia physically, kimwili, katika hali ya kawaida. Nisome katika Isaya ili unielewe. Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Isaya sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia inataka tuokoe watu kwa sura ipi? Inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Kwa hiyo akina beauty type ni watu ambao wakati wengine tunalia, wenyewe wanaendelea kutuombea katika ulimwengu wa roho na wako pamoja nasi katika ulimwengu wa roho. Huo ni unafiki, huo ni uuaji. Martin Luther aliwahi kusema, heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza. Lakini silence means it is mine. Silence means it is comfortable. Silence means don't touch it and so on. Kimya kinamaanisha hiki ni changu. Kimya kinamaanisha hapo mambo yako sawa. Kimya kinamaanisha hapo usiguse. Kimya sio hekima, kimya ni upumbavu. Kimya ni uoga, kimya ni ishara na mimi nina madudu mengi kuliko hili naloliataka. Kimya sio hekima. Waliwadanganya wazungu, wakawafundisha, wakawaingizia unyama, wakaita ni hekima. Sasa Abiudi alikuja hapa nilipokuwa kwenye baraka ya Said Hussein Mansur kuondoa mtoto wangu duniani ili atoshe kwenye cheo chake. Abiudi alikuja hapa, tulikaa naye hapa ndani nilipokaa. Alitoka tu moja kwa moja kule akaniambia Abiudi yuko hapo nje, mimi nilikuwa ndani. Akaja ndani.
Alionyesha na alizungumza. Sasa sitaki kuyazungumza hayo madogo ambayo aliyazungumza. Alizungumza, we jua, alizungumza kuonyesha dhahiri kwamba hili jambo ni jambo la watu fulani wamefanya kwa sababu fulani. Alizungumza, lakini baada ya hapo nikasema, unaonaje usalimia watu hapo watie moyo? Hakutaka aonekane kwenye picha. Hakutaka aonekane kwenye picha. Ndo shida ya unafiki ukikutana na mtu wa wazi kama mimi. Na mkimbumba bumba naweza nikaja kuyalipua na yote aliyokuja kuyaongea. Sasa ndo huwezi kujua. Mimi sio mtu ninayeongea ongea kila kitu. Na ukiona nimeweka hivi ujue nataka tu muhusika afanyie kazi, mambo yaende. Baada hapo akasema nitakuja kesho, na kwa sababu aliusoma upepo ulikuwa mgumu, kwa sababu kutoa baraka yangu hiyo ya mwanangu wa pekee na rafiki yangu na pacha wangu wa pekee palijawa tu usalama wa taifa hapa. Kwaona kwa sababu wao wako kwenye wana vijana ambao unaweza kuwapa information, bila shaka ni hilo, lakini hakuonekana. Mimi ninachojua rafiki wa kweli akufaaye wakati wa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Nimemwita tapeli kwa sababu alichofanya Said Hussein Mansur ni dhuluma ya uhai wa mwanangu, dhuluma ya uhai. Yeyote uliyekaa kimya manake alichofanya ni sawa. Yeyote uliyekaa kimya manake alichofanya una maslahi nacho. Yeyote uliyekaa kimya manake alichofanya haitaki kiguswe, ni salama na kadhalika. Huo ndio ukweli. Tafuteni pa kujificha, lukeni kamba, fensi. Huo ndio ukweli. Mimi ni Mbarikiwa, niko hapa, niko hivi. Moja kitu kinachofanya niwe na thamani hii niliyo nayo ni vile nilivyotetea watu hadharani. Sikuwa na hekima, sawa? Sikuwa na hekima, eh? Sawa. Niliyataka, sawa. Atakaye kuyaponya maisha yake ataangamiza, na atakaye kuyaangamiza atayaponya. Woga, ukimya, ukimya sio hekima, sio kumwachia Mungu apigane vita. Na wale wanasema Mungu alisema nyamaza, nitakupigania, utanyamaza. Atapigana kwanza ndipo utanyamaza. Lakini kabla hajapigana, vilio vinasikika vya kutaka msaada wake ama wa mtu yoyote. Hiyo kutoka Bwana asema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ujue nini kinaanza. Sio nyamazeni kimya nitawapigania. Nitawapigania, nikisha kuwapigania mtanyamaza kimya. Kabla sijawapigania mna haki ya kulia na kutafuta msaada. Ninakasema sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Mungu tu. Bwana anasema, Paulo anasema vita nimevipiga, imani nimeilinda. Anamwambia Timotheo, pigana vita vizuri vya imani. Sasa niwaambie kwa nini hayataki haya mambo. Watu kama hao wanapokuwa kimya, wale wanaonikabili, au mtu mwingine anajitokeza anazungumza kwamba kumjibu mtu anayekushambulia kwa maneno ni kuhamishia vita mwilini. Moja kwa moja hao watu jua wanani attack, ili wale watu wengine wote wanao maadui walio hadharani wao wanasema unaona akina Beauty wako kimya, unaona akina Mwakasege wanasema hivyo ni vita unapigana vya kimwili, au wafuasi akina Mwakasege. Kwa hiyo hao wewe jua moja kwa moja. Kwa mfano hata kijana ambako nimeweka kwenye hiyo clip ambayo mmetoka nitukana sana huko, moja kwa moja pale aliyekuwa anasema ni mimi. Sasa mimi hutanitaja jina, nitajua tu unachoongea unamaanisha ndo ninachokifanya. Mimi wewe nakunyoshea makavu peupe, nakwambia tu wazi wazi wazi, wazi kwamba huu unayemsema ni mimi, lakini nataka nikueleweshe. Yesu alijibu kitabu chote, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, haya hajaandika mavi wakati mnakunya mavi akawa anaandika hiyo Biblia. Hapana. Hapana, ni Yesu alikuwa anakashifiwa, anajibu, anatukanwa, anajibu. Anaona kitu fulani kimefanyika sio sawa, anafafanua hicho kitu sio sawa katika jamii, usifanye hivi, aidha kwa wanafunzi wake ama kwa mikutano. Yesu alikuwa anajibu, akina Paulo alikuwa anajibu, akina Petro alikuwa anajibu. Ni eneo moja tu ambalo hakujibu wakati Anauawa pale. Sasa afanyaje? Mungu ametaka uawe, ajibu asemeje? Aliwaacha watimize wanachofanya, ndo alipoenda kama kondoo wa kuchinjwa. Nimesema kuhusiana na Abiudi hapo, bila shaka umejua hata baadhi kuhusiana na Mwakasege, lakini nigusie kwa Mwakasege niende jambo lingine. Mafundisho yake huletwa. Kwa nini nisema Mwakasege na mahubiri ya kishetani? Mafundisho yake hutetewa na watu ambao profile za sura zao na maisha yao zinaonyesha ni mashetani, watu wanaotukana matusi kwamba mwache huyu, mwache, fuatilia kama ni Facebook, ingia kwenye akaunti yake, unaona kimalaya malaya malaya tu, kifisadi fisadi tu, kihuni kihuni tu, kihuni, mwache. Unasema okay, kwa hiyo huyu ni mwalimu wako amekusaidia kuwa hivyo. Ndio maana nasema ni mtumishi wa shetani, mahubiri yake ni ya kishetani, kwa sababu nataka mfahamu. Uhubiri mzuri sio uzuri wa maneno, sio watu wengi wanakushangilia kiasi gani. Basi kama ni hivyo, basi akina Diamond ndio wahubiri wakubwa sana na wacheza mpira, sababu wana maneno mazuri sana, matamu sana. Uhubiri mzuri sio uzuri wa maneno. Kuna watu wawili kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo, sitawasoma, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bar-Yesu, mtu fulani ambaye alikuwa anapatia watu mali, na tangu mdogo hata mkubwa walikuwa wanamuona huyu ni mtu wa Mungu. Lakini alipotokea akina Petro, alishika adabu. Alishika adabu, akajua, isee, jamani, basi na mimi nipeni hicho kipawa zamani. Potelea mbali. Wewe na fedha zako, potelea mbali. Nani aliyekuambia kipawa cha Mungu chapatikana kwa fedha? Tunakuona wewe ni muovu. Lakini tangu mdogo hadi mkubwa walikuwa wanamwamini yule mtu. Walikuwa wanamwamini kama ni mtu wa Mungu. Lakini wakina Paulo, wakati wakina Paulo kule, kuna kijakazi mmoja tena alikuwa anazungumza maneno mazuri sana. Hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Paulo akajua haya maneno yana hila, ili na huyu naye kwa anayoyafanya watu wajue naye ni mtumishi wa Mungu. Akamwambia we ni pepo. Sasa yule alikuwa kijakazi, maneno yalisema yalikuwa ya kweli. Nakwambia hivi, kuwa mhubiri si swala la uzuri wa maneno unayoongea. Kuwa mhubiri ni matokeo. Ni matokeo ya unaowahubiria wa hali gani. Sasa unakuta kipande kubwa cha mlio waumini wa Mwakasege mnaokokaga akiwepo tu kwenye mkutano pale, ndio kazi ya kushika mapepo, si na kujifanya busy mmeokoka na kuimba tu nyimbo tu taratibu, si lakini tukipishana humu mitaani vimalaya malaya tu, ndio mlio maofisini humo, mafisadi mafisadi tu. Hiyo mimi na vijana hapa maaskari traffic, naamini kabisa hata viongozi wao wanajua hawaruhusiwi kuchukua rushwa. Sio wataogopa viongozi wao, wananiogopa mimi. Mimi nakagua simu za waumini wangu, nakaa nayo hata nusu saa, dakika 40. Sitaingia nyingine kama ni muhuni. Anytime. Katika Danieli 12 anasema waongozao watu kutenda mema watang'aa. Kuongoza sio kuhubiria. Kuongoza ni zaidi ya kumhubiria mtu mema. Kumwongoza ni kumwonyesha mfano kwa kila kitu. Kumwongoza ni kumsimamia. Sio kazi kusema mambo mazuri, ni kazi kusimamia yale mazuri yatokee kwa mtu. Kwa hiyo Mwakasege mahubiri yake ni mahubiri yanayotengeneza mazingira ya aonekana naongea vizuri kuliko wote, lakini kimsingi twendeni mbele. Huwa nasema acha inyeshe, mtakuja kuona panapovuja. Sijawahi kuwa na wivu na Mwakasege, sijawahi kuwa na wivu na wala si. Ni kweli watu, hata nisingeongea mimi, watu wangechoka tu, watachoka tu, kwa sababu mtu ataendelea ikiwa anafanana na ile nguvu unayoisema. Huyo mtu ndo ataendelea akiwa anapiga hatua kuendea Ile nguvu sio tu ya mandoto mandoto, tuna ushirikina ushirikina tu ambao hata sipoota hizo ndoto ataenda kwa mganga ataagua, atajua mfanyakazi wa ndani ni mchawi, mama mkwe ni mchawi. Acha hizo. Mtu ana nguvu kuliko hivi vitu vya kubahatisha bahatisha hivi. Ambavyo unakuta tu mnaita injili vinazungumza tu mpaka watu wanaandika. Mimi nawaelewa wale. Kuna mtu mmoja ameandika anasema, "China wao wanapohitaji kitu hutengeneza wao wenyewe. Afrika tunapohitaji kitu tunamwomba Mungu. The end of the day, nani ni tegemezi kwa mwenzie?" Kwa tunafundisha vitu fulani vinavyoonekana vya kiroho, vya kipumbavu sana, vya kipumbavu. Na kilichofanyika mambo yote mema wazungu walisema ni ya kimwili. Yaani kwa mfano huyu amemsaidia mtu, Farisayo, Msamaria akamsaidia huyu kumhudumia kwa mambo kwa uhitaji wa kawaida wa mwili huu. Sisi wazungu walituambia hayo ni ya kimwili. Ila Yesu alisema fanya hivi. Huu ndo uchamungu, huu ndo utakatifu, huu ndo uhubiri. Lakini sisi wazungu wametuambia hayo ya kimwili. Ila kuwa zuzu, kuwa kimya, kuwa mnafiki, kuwa moga, kuwa mtu fulani mwenye dhambi mstaarabu, muhuni fulani hivi lakini mstaarabu. Huko ndio kuwa rohoni. Kufumba macho naomba, kuomba sana, kuomba tunatafuta nguvu za kuwa rohoni. Kuwa rohoni ni kutenda jambo jema linaloonekana kwa macho haya. Huko ndio kuwa rohoni. Nimefafanua kidogo kwenye clip iliyopita. Inatosha. Kama utataka kusikia, utasikia. Ya kusema ni mengi, acha itoshe. Ila niwaambie, Mwakasege nimesema ni anahubiri mahubiri ya kishetani kwa sababu ya aina ya watu wanaomsimamia. Ni mtu wa Mungu, simguse, yani ndo amenisaidia. Hivyo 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 ulivyo amekusaidia, kwa sababu watu itakiwa tufanane na Kristo. Tufanane na Kristo, tukue hata kumfikia Kristo katika yote. Sasa wewe unakuwa ambapo hata tukisoma kwenye Biblia uko hatua ya nani sasa unafanana na Paulo na Petro na Yohana na haupo, yani tu ni lijitu fulani wewe la rohoni, mitabia yote ya nje huku, uogi, nguo za ndani ufui, unanuka, livivu, ni kero, ni mzigo kwa jamii inayokuzunguka, una mimadeni, unakopa kopa, tapeli fulani. Amenisaidia, koka kusaidia kwa hivyo. Acha inyeshe tuone panapovuja. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, mhukumu wa haki, mkata ubishi, maliza mizozo, yu karibu kuja. Heri atakayetukanwa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya tabu zake,